Leo nataka tujifunze, rafiki yangu unayenisikiliza, masuala ya fedha. Maisha ya duniani unahitaji fedha kuliko mapenzi. Hicho kitu lazima ujue. Watu wengi duniani maisha yao hayafai, wametelekezwa, wameachwa au wengine wamepuuzwa kwa sababu ya fedha. Sasa ukiwa ni maskini au hauna fedha, kuna possibility ya kukosa kitu muda mwingine ambacho kingekuwa ni halali yako. Sasa leo nataka nikufundishe pesa inahitaji maneno gani ili kukimbilie na ikupigie magoti. Sasa pesa inahitaji isikilize maneno haya saba ili ianze kukutafuta kwa speed. Cha kwanza au neno la kwanza, inahitaji isikilize neno linaloitwa budget. Budget ni nini? Budget ni ule mfumo ambao unauweka kwenye maisha yako kuhakikisha unatumia kwa mpangilio ile pesa unayoipata. Kwa sababu hapa duniani huwa kuna mapato, matumizi. Sasa lazima uweze kumanage namna pesa yako itumike na namna pesa yako iingie. Na asilimia kubwa kuna mfumo ambao nimeutengeneza unaitwa kanuni ya 10, 20, 50, 20. Hii ni kanuni ya aina gani? Kanuni ya 10, asilimia 10, toa fungu la 10. Toa fungu la 10 kwa Mungu, kwa sababu unapotoa Mungu, Mungu anakubariki. Ukisoma Malaki 3:10 anakuambia leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha, ili mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, na kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Kwa hiyo ili Mungu akubariki, akuzidishe, akuongeze, lazima umpe fungu la 10, asilimia 10. Kama ni laki basi shilingi 10,000. Kama ni 10,000 basi shilingi 1,000. Kama ni 200,000 basi shilingi 20,000. Cha pili ni asilimia 20. Asilimia 20 weka akiba. Akiba ni pesa ambayo ni kwa ajili ya emergency. Akiba ni pesa ambayo ni kwa ajili ya kuja kufanya malengo makubwa kwenye maisha. Akiba ni pesa ambayo baadaye itakusaidia kwenye mambo ya msingi na ya kulipa madeni sugu. Lakini asilimia 50 ni hela ambayo ni ya matumizi ya mambo ya msingi kwenye maisha yako, labda kusomesha watoto, labda kama kupanga nyumba au kununua nyumba au kuvaa nguo, vitu vile ambavyo ukivikosa unakufa, yani chakula, malazi, mavazi na masuala ya huduma ya watoto na uendeshaji wa maisha ya kila siku. Sasa hivyo ni vitu ambavyo ni vya lazima, kwa hiyo unatenga asilimia 50, na hapo ndipo utashangaa kuna kulipa bili za maji, bili za umeme, bili za mambo mbalimbali, bili za usafi. Lakini baadaye kuna asilimia 20. Asilimia 20 ni pesa ambayo unaitumia kwa ajili ya maisha ya furaha ambayo si lazima, lakini yanahitaji kukupa furaha. Labda unahitaji kunywa soda fulani au kunywa kinywaji fulani, unahitaji kutoka na familia kwenda beach, unahitaji kununua gari fulani la starehe, unahitaji kununua nguo fulani kuendana na fashion fulani. Yaani vitu ambavyo ni vya extra lakini vinaongeza furaha na amani na utulivu na kufaidi ile pesa. Kuna watu leo duniani wanatafuta fedha lakini hawaenjoy fedha hadi wanakuja kufa hawajafurahia fedha. Sasa unakuwa ni kama utumwa, ndio maana unatenga asilimia fulani kwa ajili ya kitu hicho. Kuna wengine kwenye hiyo asilimia wanaenda kuangalia mpira, kuna wengine wanaangalia game, kuna watu wengine wanaingia labda kusoma vitabu mbalimbali kwenye library. Kwa hiyo ni vitu tofauti tofauti ambavyo unavifanya ni kama extra, lakini vinakutengenezea furaha kwenye maisha. Lakini kitu cha pili, neno la pili ambalo pesa inahitaji ilisikie kutoka kwako ni akiba. Akiba ni ile pesa inayotengwa kabla ya kutumia pesa yako. Ndio maana kwenye hii mfumo wa budget tumesema asilimia 20 ya pesa yako iweke akiba. Bila shaka nimeeleza vizuri na namna ya kufanya. Unaweza ufungue akaunti ya benki ya kuweka akiba, lakini pia unaweza, wengine wanatumia vibubu, wengine wanatumia simu, lakini njia safe ingekuwa ni benki ambayo itakuwa ni salama zaidi. Lakini kitu cha tatu ni ufalme wa Mungu. Neno pesa inahitaji imjue Mungu, kwa sababu pesa inamfata Mungu. Hebu angalia, ukisoma kwenye story fulani ya Bwana Yesu na wanafunzi wake wakina Petro, Yakobo, Yohana na wanafunzi wengine, wao walikuwa wapo baharini wanavua samaki. Nataka nikwambie, walivua samaki usiku kucha, hawakupata chochote. Lakini Yesu alipokuja akawaambia, twika nyavu zenu kilindini. Walipotwika nyavu zao, ndugu, siku ile walizidiwa samaki kuliko kawaida, hadi samaki wakaita majirani wawasaidie. Kuna wewe kwenye maisha, kuna wakati pesa Unaanza kuwaita watu wakusaidie pale unapomjua Yesu. Kumbuka Yesu au Mungu ndo sosi ya kitu chochote. Dunia hii kila kitu kinapigwa magoti. Mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Kipindi kile Adam hajaasi, hajazini na kufanya vitu vya ovyo, pesa, vitu, wanyama, mimea vilikuwa vinawapigia magoti. Lakini baada ya kuzini na kufanya zinaa na kufanya uchafu, moja kwa moja wakaanza kujifunika na magome ya miti na majani ya miti. Emona, kitu ambacho kilikuwa kinakunyenyekea sasa umeanza kukinyenyekea. Wakaanza kujificha chini ya mti, na wakati mwanzoni walikuwa wana mamlaka juu ya miti. Kwa hiyo hapa maisha ya duniani, usipokuwa umemweka Mungu karibu, kuna possibility hata pesa itakufanya mtumwa. Chochote duniani kitakufanya mtumwa, na utakuwa mtumwa wa fedha na mtumwa wa mtu yeyote duniani. Lakini kitu cha nne, na pesa inataka iseme, isikie neno linalosema nitakutumia kidogo zaidi ya unavyoingia. Pesa inahitaji kanuni, pesa inahitaji nidhamu, pesa inahitaji tabia njema. Kuna watu leo kwa sababu wanaendekeza starehe, wanaendekeza pombe, wanaendekeza zinaa, wanaendekeza mambo ya ovyo, leo pesa imewakimbia. Lakini pesa inahitaji inapoingia itumike kwenye vitu vya msingi, lakini iende na budget, iende na akiba, lakini itumike kidogo zaidi ya inavyoingia. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Parkinson, kuna sheria ya 52 aliwahi kuitoa kwenye kitabu chake, akasema watu wengi siku zote matumizi hukua kulingana na kipato chao wanachokiingiza. Sasa kanuni hiyo itakufanya uwe maskini kwa sababu gani? Unapokuwa unatumia pesa kadri unavyoingiza, ina maana hakuna unachobakiza. Sasa watu wengi tulipokuwa na maisha ya chini, tulikuwa tunatumia pesa ndogo na tunaweza kuishi kwenye nyumba za bei ya chini. Lakini tulipopandishwa mshahara au biashara yetu ilipoanza kuleta pesa nyingi, tukapandisha na maisha, tukabadilisha magari, tukabadilisha mambo ya starehe. Kwa hiyo liabilities zikawa kubwa kuliko asset. Mwisho wa mwisho leo ni maskini. Natakaga niwaambie kwamba ukiwa na pesa nyingi ila unaitumia yote, haufananishwi au hautofautiani na yule mtu ambaye hana au maskini kabisa. Kwa sababu gani? Mtu ambaye hana, ina maana hana kabisa, japo tofauti ni maisha yake anaishi chini. Lakini wewe mwenye fedha na unaitumia yote, unaishi maisha sawa classic, labda unapata kila unachokihitaji, lakini siku ya mwisho ile kazi au kitu chochote kikiisha, ina maana utarudi chini na utakuwa kama yule maskini ambaye hana chochote. Kwa kwenye maisha ukiwa na vingi lakini unavitumia vibaya, wewe hauna utofauti na yule ambaye hana na hatumii kabisa, kwa sababu possibility ya baadaye kuwa kitu sawa inawezekana. Kumbuka pesa ni kama mgeni muda mwingine, kadi unavyomtunza vizuri anaweza kukuthamini na kukaa kwako, lakini kadi unavyomdharau na kumpuuza, baadaye atachoka yale maisha na kuondoka. Watu wengi duniani pesa hatujui namna ya kui. Sasa pesa hautakiwi uwe mtumwa wake, ila unahitaji uwe na nidhamu ya fedha. Kwa sababu gani? Sikia hivi. Kwenye kitabu cha Mithali kinasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa ukiwa hauwezi ukaitumia kwa vizuri, kuna mambo mengine utashindwa kuyatimiza kwa sababu ya kukosa fedha au kuitumia vibaya. Sasa kitu cha tano ambacho au neno la tano ambalo pesa huwa inahitaji ilisikie ni uwekezaji. Kama hauwekezi pesa yako haitaongezeka, na kama hauwekezi pesa yako haitozidishwa, na kama hauwekezi pesa yako hautoweza kuitiisha dunia. Unapowekeza fedha, fedha inazaa. Pesa ni kama binadamu tu, ni kama mwanamke ambaye anahitaji azae, aongezeke, azidishwe. Sasa pesa usipojifunza namna ya kuizalisha, kuizidisha, kuiongeza, itatumika, itaisha, mwisho wa mwisho utakosa mwelekeo. Kwa hiyo anza kutafuta kuwekeza. Wengine wanawekeza kwenye hisa, wengine wanawekeza kwenye hati fungani za serikali, wengine wanawekeza kwenye biashara, wengine wanawekeza kwenye mambo mbalimbali, uwekezaji tofauti tofauti. Sasa chunguza ni wapi ambapo una elimu ya kutosha, kwa sababu kuna mtaalamu mmoja anaitwa Warren Buffett, yeye ni bilionea. Aliwahi kusema hivi kwamba ili uweze kuwekeza fedha zako lazima uelewe unaenda kuwekeza wapi na unaielewa industry au unaielewa ile biashara vizuri unapoweza kuweka pesa yako.
Mimi nakumbuka kipindi kile mwanzo kabisa niliwahi kupoteza zaidi ya milioni 50 kwa sababu ya kuwekeza sehemu ambako nilikuwa sijui, nikapata hasara kubwa. Kwa na wewe unaweza ujifunze, ufanye research, ufanye utafiti, hakikisha usiende kwa hisia kuja kuwekeza pesa yako baadaye ukaja ukaumia, kwa sababu kutafuta pesa ni kazi, lakini kupoteza pesa ni rahisi. Ni kama vile kujenga ilivyo ngumu, lakini kubomoa ilivyo rahisi. Lakini sita na mwisho, lazima utengeneze positive mentality. Pesa inahitaji watu wenye maneno positive, wenye matendo positive, wenye fikra positive, wenye abundant mentality. Tengeneza uwezekano kwamba akili yako imejaa pesa, mawazo yako yamejaa pesa, maisha yako yamejaa pesa. Acha kujiona mnyonge, usiye na pesa, maskini. Anza kujiona tajiri hata kama ni maskini. Anza kujiona unacho hata kama hauna. Anza kujinenea utajiri hata kama unahisi wewe ni maskini. Watu ambao wananena mema wanapata mema. Watu wanaonena udhaifu wanakuwa dhaifu. Nikiwa na maana gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo badilika leo rafiki yangu, badilisha mentality, anza kujiona tajiri, anza kujiona mtu uliyefanikiwa, anza kujiona bilionea, anza kujiona ni mtu ambaye hutokufa maskini mpaka unaondoka duniani. Kile unachokiona ndo unachokupata, kwa sababu maandiko yanasema kwamba asiye na maono ina maana ataangamia, au atashindwa kujizuia, au atashindwa kufanya mambo makubwa. Mwisho kabisa, tengeneza tabia na nidhamu binafsi ambayo inavuta pesa. Nidhamu na tabia binafsi ni kitu ambacho 99% kinawafanya maskini au 99% kinawafanya matajiri. Kwa kuna tabia za matajiri na kuna tabia za maskini. Kwa hiyo kwenye darasa linalofuata nitakuelekeza vizuri sana tabia za maskini ni zipi na tabia za matajiri ni zipi, ili ujue namna ya kuiga tabia sahihi, nidhamu sahihi na njia sahihi, ili pesa ikupigie magoti na ikuandame kila mahali. Asante sana. Naitwa Apostle Johaness John. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.